Na mimi pia nimejifunza. Maana mimi nilikuwa ninasema kwamba kwangu kule nina ng'ombe mkubwa sana. Unajua pale kwetu sisi pia ni wafugaji. Japo sisi ni wafugaji wale ambao Bwana Mnyeti anawapenda. Sisi tunafugia ndani. Sisi hatuzururi na ng'ombe. Kwamba huwezi kumkuta mfugaji kachoka, ng'ombe kachoka, mchungaji kachoka. Sisi ukimkuta mchungaji wangu mimi ana afya nzuri na ng'ombe wangu wamependeza vizuri sana. Lakini nimekuja hapa nimeona ng'ombe ana kilo 900. Yule ng'ombe sijui katokea nchi gani jamani. Maana nimeambiwa yule katokea Njombe, kule Kitulo sijui. Bwana Mtaka kwa wapi? Ametokea kwa Bwana Mtaka. Hongera sana mkuu wa mkoa. Kwa niaba ya wafugaji wako. Lakini kwa kweli nimeona ng'ombe mwingine anatoa lita 30. Sio mchezo. Kule Dodoma kule nimepata taarifa kwamba kuna ng'ombe anatoa lita 50. Inabidi huyo nikamuone kwa sababu Dodoma nako kule wamekubaliana kupeleka maonyesho mpaka tarehe 13 siku 15.
Mwaka huu wa fedha 24/25 tumetenga fedha kwa ajili ya utafiti katika Ziwa Nyasa ili nalo tuanze kufuga kwa njia ya vizimba. Ufugaji huu ndio ufugaji wa kisasa na ndio dunia ilipofika. Mwanza ufugaji huu una tija kubwa, lakini pia Ziwa Tanganyika ufugaji huu umekuwa na tija kubwa. Tunaendelea kuhamasisha wanambeya wote kujitokeza kwa wingi kuomba vizimba. Mheshimiwa Rais ametoa vizimba vingi sana. Ukweli ni kwamba maziwa yetu hayana samaki. Bila kuchukua jitihada za makusudi kutumia teknolojia ya kisasa kufuga kisasa, kunusuru maziwa yetu, lakini pia kuongeza uzalishaji katika kuhakikisha kwamba samaki wanapatikana wakati huo na maziwa yetu yanapumzishwa shughuli za uvuvi.